Tunaomba aje hapa. Awali kabisa anakabidhi kadi yake.
Ya, nimepewa dakika moja na mwenyekiti wa chama wa mkoa, na mimi kwangu ninaona dakika moja hainitoshi kwa sababu ninavyo vitu vingi vya kuzungumza.
Tunakuongezea moja nyingine mbili.
Kwa nini nimeamua leo kuondoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema? Kama ambavyo amezungumza Mchungaji Msigwa, nimekaa nimetafakari, nimeona Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hawana sera. Wanatembea wakiwadanganya wananchi, no reform, no election. Ukiwauliza why no election, watakuambia hatuwezi kuingia kwenye uchaguzi wakati watu wetu wanatekwa na kuuawa. Lakini ukiangalia watu wanaotekwa na kuuawa sio wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo peke yao, hata wa Chama cha Mapinduzi wanatekwa na kuuawa. Juzi hapa nimesikia katibu wa wazazi wa sehemu fulani, sijui ni Njombe au sijui wapi, ameuawa. Uhalifu ni uhalifu, awe wa Chadema awe wa CCM, mhalifu yoyote atashughulikiwa kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi hii. Kwa hiyo ndugu zangu, watu wa Chama cha Mapinduzi, mimi nimeamua kuondoka kwa sababu kwanza namlaumu sana Mchungaji Msigwa, aliniletea mwenyekiti wa chama ambaye hata kuandika jina lake yeye hajui. Sasa nikafikiri ni harusi leo mimi mwenye level ya degree niongozwe na mwenyekiti wa chama ambaye hata kuandika hajui. Akili kubwa iongozwe na akili ndogo, mimi nimekataa. Lakini ukiuliza why, kwa nini mnasusia uchaguzi? Mimi nimegundua hapa katikati Mama Samia Suluhu Hassan, hapa kulia Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, hapa kushoto Mzee Wasira, hapa nyuma Mzee CPI, huyu mzee Makalla. Hawa jamaa wanatokea wapi? Hawana sehemu ya kutokea, ndio maana wameamua kususia huu uchaguzi. Nimwambie Mama Samia, tuko nyuma yako, tutakuunga mkono. Sasa tunaendeleaje kuishi kwenye uongo na kuendelea kudanganyana? Hawa watu hawana sera. Na mimi nimalizie kwa kusema, ninyi watu wa Chama cha Mapinduzi ndio mnaojazaga mikutano ya Chadema. Kesho susieni mkutano wao, alafu muone vile watajaa hapa. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Ukiona vinaelea, ukiona vinaelea.